Habari yako msikilizaji unayetufuatilia katika mkasa wetu wa leo, na matumaini umeamka salama popote ulipo. Karibu katika simulizi na mikasa mbalimbali. Ndio nimekuletea sehemu iliyokuwa fupi sana kwa wewe kutusikiliza. Karibu usikose kutusubscribe, kutulike na kushare. Tutakabidhi alama yetu ya kengele ili mikasa yetu inawafikia popote mlipo. Karibuni sana. Siku zote wahenga wanasema kwamba tamaa ni sehemu ya maisha yetu, na wengine kuwa wakihadisia na kusema wivu ndio mapenzi. Sasa leo nakuletea mkasa mfupi wa kuelekeana na tamaa. Kama wewe umekuwa na tamaa ya kumiliki wanawake wazuri, ama wewe umekuwa na tamaa ya kutamani wanaume wazuri, basi tufuatilie mkasa wetu mwanzo mpaka mwisho. Utakuja kujifunza kitu kinachoelekeana na hiyo tamaa ulio nayo wewe. Kilichokuwa riski yako kinabaki na kisichokuwa riski yako kuwa kinaondoka. Mimi ni kijana ambaye nilikuwa nikipenda wanawake tofauti tofauti. Huku kazi yangu imekuwa ni kukula nyama na kubadilisha. Sikujua ule msemo wanaosema kuna siku kitakacho kutokea huo ndio utaacha yote maovu. Mimi nilikuwa kijana nikiishi peke yangu, sikukuwa na mtu yote nilikuwa nikiishi naye, kwa sababu nimekuwa nabadilisha wanawake wote. Anayenipenda kwa leo sintomjua kesho. Kwa majina yangu ukipenda uniite Kevin Mtanashati, kwa sababu ya umaarufu wangu ndani ya kijiji. Watu wengi wamekuwa wakinijua kama Mtanashati kwa sababu ya uzuri nimekuwa niko nao. Hakuna mwanamke ambaye nilikuwa sikawii kutoka naye. Siku moja nimekuwa na rafiki yangu tunaenda kutembea, nikamwona mwanamke ambaye ni mzuri sana, sijawahi kumuona katika wanawake wote nimekuwa nikiwajua ndani ya kijiji. Nilimfuata na kumwambia, samahani dada, kama hutojali naweza nikapata namba yako. Hakutaka hata kusita ama kuniuliza mambo mengi kama wanawake jinsi mnavyowajua. Yeye amenikabidhi namba yake akaisha akaondoka. Nimefurahi sana huku nikamfuata rafiki yangu nikamwambia yule dada kushindikana wala kutaka mambo mengi, nimeona amenikabidhi, unanichezea mimi kwa sababu mimi ni mtanashati wa hichi kijiji, hakuna mwanamke atakayenikataa. Nimekuwa nikijivunia huku nikifurahi. Tulipokwenda sehemu tulikuwa tunapoelekea, tulifikia katika nyumba ya rafiki yangu. Tulipofika tumekuwa tukipiga stori kadhaa na kadhalika, kisha nikavunja ukimya na kumwambia rafiki yangu, ule mwanamke kwa siku ya leo nilimpenda sana, sijui kwa nini upendo unaokuwa naye kwake. Akasema, Kevin, inabidi uachane na mambo ya wanawake, maana utatoka naye leo, sio utatoka naye kesho. Nimetabasamu nikamwambia, acha nile ujana wangu, ujana siku zote haununuliwi, ukishazeeka yako amekwisha hapo. Amefurahi sana. Ghafla nikakuja kupigiwa na simu na namba ambayo sijui wapi inapotokea. Nikajihisi kama yule mwanamke ambaye amenikabidhi namba yake, lakini nimekutana sio namba yake inanipigia. Sasa mimi kipindi alikuwa ananipigia, nimepokea ile namba, lakini sikusikia mtu anaongea, zaidi ya kusikia fujo tu za watu wakiongea wengi wengi. Nikasema wanawake wa mjini sasa washaanza nisumbua. Nilipomaliza kuongea na rafiki yangu huku nilimwaga na kumwambia mimi naenda kwanza nyumbani kulala, maana najisikia hali yangu sio nzuri. Nilipokuwa nimefika nyumbani, nimeingia ndani nikaanza kusikia harufu ya manukato, nikajiwaza ni majirani zangu huwa ndio kila siku walikuwa watu ambao wanaojipaka manukato hii ya Kiarabu. Nilipokuwa ndani sasa nimelala, nikakuja kuota ndoto ya mchana, ile sehemu ile ile ambapo nimekutana na yule mwanamke. Hivi sasa nimekuja nikamwambia ule mwanamke nimetokea kumpenda, nikamhadisia hisia zangu, amefurahi sana. Alipokuwa akifurahi akaniambia basi inabidi unipigie simu. Niliposhtuka, nikasema ndoto gani hizi? Maana mwanamke namjua kwa siku moja nitokee kumpenda hivi, sijawahi kuiona iko wanawake wote ambao mimi nishawajua nishapita nao. Nikapuuzia. Nimeamka kwanza, nikaenda nikajiandaa, nikakula chakula, nikaja tena kulala kwa mara ya pili. Nilipolala nimezinduka mamida ya asubuhi hivyo. Nilipokuwa asubuhi na mapema niamke, nikakunywa chai na kuondoka zangu katika mishemishe zangu. Kipindi nilipokuwa njiani nimekutana na mwanamke ambaye alinikabidhi namba yake. Nimemfuata nikamvunja ukimya, nikamwambia samahani dada, naweza nimekuomba namba yako lakini kwa sijajua jina lako. Akaniambia jina langu tu, mimi naitwa Sandra. Nimefurahi sana kusikia binti mzuri sana na jina nzuri kama yeye jinsi alivyokuwa na kuelezea ni mzuri. Amekuwa ni mwanamke ambaye mwenye sura ya Uarabu lakini midomo yake ya Kisomali. Amekuwa msichana mrembo sana. Akanambia, Kevin, unanipenda ama unataka kunichezea? Nikamwambia mimi nakupenda binti, na kama unataka kuamini basi nikubalie unipe na nafasi mimi kuwa mume wako. Amefurahi sana akanambia basi mimi nitaongea na wazazi ili uwe mume wangu halisia kabisa kuliko kuna kuja unaniambia unanipenda kumbe ni uongo Kevin. Nilimwahidi kuacha yote maovu nimekuwa nikiyafanya kwa sababu ni mume wake, na yeye ameitika na kufurahi. Basi akaniambia ataenda kuongea na wazazi yake kisha atamwambia jibu itakapotokea. Nimeenda kazini, nimekuwa mwenye furaha kubwa sana, maana usiku kazini nimekuwa nikimfikiria ule binti ambaye ni Sandra. Siku zote imepita nilikuwa namfikiria. Niliporudi nyumbani nimechukua simu yangu na kumpigia simu ambayo mwanamke Sandra, akaniambia wazazi wake wamekubali. Nikachukua simu tena kwa mara nyingine nikampigia rafiki yangu mwanaume ambaye siku zote nilikuwa nikitembea naye tunafanya naye maovu, nikamwambia kwamba mimi nataka kuoa. Ameshangaa akaniambia, Kevin, unataka kuoa ama ulipata mwingine mwanamke unataka uchezee? Nikamwambia rafiki yangu, mimi na haki ya kuacha yote maovu kwa sababu na mimi nishafika sehemu ambapo nataka kuwa na mwanamke mzuri, mwanamke bora aliyokuwa katika maisha yangu.
Rafiki yangu amefurahi sana na kuniombea dua, hata mimi pia nimefurahi kusikia dua za rafiki yangu anazozinikabidhi. Baada ya siku kadhaa na kadhalika, nimeenda kwa yule binti ambaye ni Sandra, tumeongozana naye kwenda kwa wazazi yake. Tulipofika kwa wazazi yake, nimemkuta babake tu pale, ila mamake sikumuona. Babake amekuwa na rangi ya Kisomali. Tulipofika pale, yule mzee nimemtolea salama, akanambia karibu kijana, nasikia mgonjwa, nataka kumwoa binti yangu. Nikamwambia ndio mzee. Akanambia sawa, lakini sio kama unakuja kumchezea binti yangu, endapo utakapomchezea kitakachokukuta kijana, kazi yako. Nikasikia woga sana mzee kusema vile, lakini nikapuuzia, nikamwambia mzee, mimi nipo radhi kuwa mume wake halali, sina yani, nimeacha maovu yote ili nije nimpende binti yako. Mzee amefurahi. Basi yule mzee ameingia chumbani, nimeona anakuja na kikombe kimoja hivi kikubwa sana. Hicho kikombe amekuja na maji, akanambia kijana, kunywa ya maji afu yarudishe ndani. Nimeyakunywa nikarudisha ndani, nikampatia yule binti ambaye ni Sandra, na ile yakunywa akarudisha ndani, akaambia dana kijana, kuya kunywe sasa, kwa hivyo ya meze. Nimeshangaa, nikamwambia nikunywe ni ya meze, hii ndo nini mzee, mbona sijaelewa? Akanambia hii ni mila zetu, ndio sisi tunavyofanya sisi watu kama nyoka. Ni kama watu kama nyoka mzee, unanitania ama vipi? Watu kama nyoka kivipi? Yaani mwoni nyoka? Akanambia hapana, simaanishi nyoka kama sisi viumbe nyoka, hapana, namaanisha ukoo wetu unaitwa kabila ya nyoka. Nikasema oh, basi siwe shida. Nikachukua ile maji nikayakunywa, lakini nimekuwa nikitetemeka kipindi ninapokunywa ile maji, nimesikia mwili ukinisisimuka mwili wote. Yale maji nimemkabidhi na Sandra. Sandra yeye hakutaka hata kusita, ameyakunywa haraka sana. Kisha yule mzee akanambia, basi kijana, hapa ushamuoa binti yangu, kila kitu kishakuwa sawa, yeye ni mke wako na wewe ni mume wake. Nikashangaa hii kabila ambayo ni hii ukoo, sijui ukoo ni wa wapi, maana sijawahi kusikia katika maisha yangu ukoo mnachangia maji ndani ya kinywa afu mnakuwa mmeoana. Nimeshangaa sana na huyo ukoo. Mzee nikamwambia sawa mzee, asante sana kunionyesha binti yako, nitamlinda kama mboni za macho yangu. Mzee amefurahi akasema basi mnaweza mkaondoka kwenu. Tulipokwenda nyumbani sasa, siku zimepita, siku zimesonga mbele, huku mambo yalikuwa ndani kwangu yamebadilika. Hata mimi pia ule uovu nilikuwa nikiyafanya na wengine wanawake nimeuacha, kwa sababu najua nishakuwa na mwanamke ambaye nimepewa ahadi, nisipimi kumchiti ama sipimi kumgeuka. Maisha yetu yamekuwa sawa, kila mtu ametusifia ndani ya kijiji, na wale walikuwa wakinifuata wote wameachia, kwa sababu wanajua nishakuwa mume wa mtu. Sasa siku moja sintokaa nisahau katika maisha yangu, nimekuwa nikilala na mke wangu usiku, nikamwona anaamka nje na kutoka, lakini nilikuwa nikimwangalia, nikaangalia na saa, nikasema saa 8 usiku anatoka anaenda wapi? Maana choo chetu kimekuwa ndani ya nyumba, lakini yeye ametoka nje. Nikasema isiwe shida, saa zingine au ni mwanamke aenda kupunga upepo, lakini nimemsubiria muda mwingi sana, kama saa 3 hivyo iko nje. Nikasema huyu mwanamke ni vitu gani? Nilipotoka nje kwenda kumwangalia nilimkosa, nikasema amepita wapi huyu mwanamke? Nikasema huyu mwanamke sasa anataka kunifanyia mambo mengine siyapendi. Nilipoingia ndani nimemkuta yuko ndani amelala, nikashangaa sana, nikapigwa bumbuazi, nikasema mbona mimi nimemwona anatoka nje, sasa narudia nakutana amelala, asi mazinga umbwa haya ni mambo ya ajabu. Nikamwamsha nikamwambia mwanamke, mbona nimekuona unatoka nje? Nimetoka nje kukuangalia kila kona nimekukosa, lakini narudia ndani, cha kushangaza na kuona umelala. Akanicheka akaniambia, mume wangu, kwani mimi nakuona unatoka nje hapa hivi umekuwa unioni kweli? Nikashangaa, yani ikakuwa kama mimi ndio nimekuwa ninaota kuliko mimi nimemuona kisa anavyotoka nje. Nikapuuzia, nikasema basi isiwe shida. Tuliamka asubuhi, akaniandalia chai nikakunywa, nikaenda kazini. Lakini usiku nimefika kazini nimekuwa mwenye mawazo sana, nikasema mwanamke, kwa nini sielewi hii kabila yao? Huyu ukoo wao siuelewi, maana tukunywe maji, maana muona anatoka nje, amekuwa akinifanyia vitu vingi vingi sana, lakini sikutaka kujua kama ni nani. Nikasema acha nipuuzie. Kipindi nilipotoka kazini nimerudia nyumbani, mke wangu akaniandalia maji Sandra, nikaenda kuoga, nikisha nilipomaliza nimeenda akanipakulia chakula nikakula, nikaenda kulala. Tumekuwa tukilala huku usiku wote, lakini nimekuwa ni mwenye furaha, tukafanya mambo yetu kama wanandoa. Tulipomaliza nikakutana usingizi umenipeleka ghafla, nimekuja kushtuka pale ninaposikia kitu kinatembea ndani ya kiuno changu. Kama ushawahi kuona ile movie ya Anaconda, basi ile nyoka kubwa sana ile ndio ilikuwa ikinitembea ndani ya kiuno changu. Nimeogopa sana huku nikapiga fujo. Kipindi ninapopiga fujo nikasikia mke wangu akikohoa akisema, nini tena mume wangu? Nikamwambia nyoka kubwa sana imenitembea kiunoni, haujaiona mke wangu? Mke wangu amecheka pale, alikuwa ananiambia pole ama tu ni kitu gani kilichotokea. Mke wangu Sandra amezidi kunicheka. Nikisha nikamwambia Sandra, kwa nini unanicheka? Akanambia hapana mume wangu, sijacheka kwa makusudi, lakini nacheka kwa sababu unasema nyoka kubwa ulimuona. Hivyo nyoka atapita wapi mbele ya mlango? Nikamwambia mke wangu, mimi nimemuona nyoka, usinibishi. Akabisha. Nikamwambia sawa basi tulale. Ilipofika majira asubuhi, nimekuwa nipo kazini ndani na rafiki yangu, ule rafiki yangu ambaye nilikuwa siku zote tukifanya naye maovu, tumekuwa tukiongea. Nikamwambia sasa rafiki yangu, napenda nikuulize, hivi ushawahi kusikia mambo ya majini? Akanambia ndio, mimi napenda kuyasikia sana. Ndio rafiki yangu ametokea na kuniambia kwamba kuna baadhi ya majini wanapenda wanadamu. Nikamhadisia mkasa mzima kilichonitokea, akanambia hapana, kuna baadhi ya watu wengine unapokuwa mambo kama yanawatokea, kumbe ni majini. Nikajiuliza ndani ya moyo wangu, hivi na maana mke wangu ni jini? Lakini kwa sababu yule mwanamke mmoja nikiishi naye Sandra hakukuwa na mabaya wala kukuwa Na yote kile naweza nikasema namdanganyishia kama huyu ni jini ama ashanifanyia mazingaumbwe, japo akani kinitokea ni kwangu mimi peke yangu. Nikasema basi siwe shida. Kisha nikamwambia rafiki yangu, kesho nitakuja twende kwa mtaalamu ili nisaidie, kuna mambo ambayo yananichanganya sijaelewa. Akaniambia sawa, kuna shida, kesho nitakusubiria, endapo utakapokuja basi utanipigia simu, nitakuja tukuelekeze wapi kwa mtaalamu. Nikamwambia sawa. Nimerudia nyumbani kwangu huku mke wangu akinitizama jicho mbaya sana. Nikamwambia kwa nini unanitizama hivyo jicho mpenzi wangu, mke wangu? Akaniambia hapana, hivi kesho utakuwa wapi? Mke wangu ameniuliza hiyo swali, nikashangaa, nikamwambia hapana, nitakuwa nimeenda tu kazini. Akaniambia oh, sawa basi, hakuna shida mume wangu. Tumekula tukaenda kulala. Kipindi tulipolala nimekuja kushtuka namuona bibi mmoja hivi amelala katikati yetu mimi na mke wangu. Nimeshangaa na kuamsha mke wangu, nikamwambia kwani huyu bibi ni nani? Akaniambia bibi gani uliyomuona? Nikamwambia bibi mmoja hivi alikuwa anavaa nguo fulani fulani hivi sijui za kijani. Akaniambia ulimuona huyo bibi? Nikamwambia ndiyo nilimuona. Ni nani kwanza? Akaniambia wewe umekula kinga wewe, kama unamuona huyo bibi basi wewe sio mtu wa kawaida. Nikamwambia sijaelewa hiyo mambo unaona ananiambia mke wangu, mambo gani uko unanifanyia hayo? Basi ilipofika majira asubuhi, nilimwaga mke wangu na kumwambia nenda sehemu kazini. Akasema sawa, lakini ameniangalia kwa jicho la kunionya. Mimi sikutaka kuangalia jicho lake linamaanisha nini. Nilipigia rafiki yangu simu na kumwambia niko tayari tuende kwa yule mtaalamu. Tulipofika kwa yule mtaalamu, mtaalamu ameniona tu akaniambia, Kevin, mimi najua mambo yako yote. Nikashangaa kwanza kisa niita jina langu na sijamhadisia. Akaniambia mimi naona mambo yako uko nayo ni mazito sana. Akaniambia yule mke wako ambaye unaishi naye ule sio mwanadamu kawaida, ule ni jini ambaye ni nyoka mkubwa sana. Nimeogopa na kutetemeka. Nikamwambia mtaalamu kivipi? Akanionyesha mkasa ndani ya maji, kila kitu kilikuwa kinitokea. Nimekuwa ni yule mwanamke akifanya, nimetetemeka. Nikaona sasa hapa sintorudi nyumbani. Mpaka yule rafiki yangu akaniambia, Kevin, kumbe umekuwa umeumia mwenzangu, rafiki yangu umekuwa umepotea kabisa, kumbe unaenda kumua mwanamke nyoka. Kipindi yule mtaalamu anataka kunipa dawa, ghafla nikaoja kushangaa yule mwanamke ambaye ni Sandra ametokea pale na uso wake wa nyoka, lakini alikuwa na mwili wa mwanadamu. Tuliogopa na kutetemeka. Amemchukua yule mganga na kumfinya kabisa, akamua mbele yetu, tulikuwa tunaona. Tulitoka mle ndani tukikimbia. Basi mimi nilipokimbilia, ameniambia twende kwa shehe fulani na yeye ndio atakaye kuombea. Basi tulifika kwa huyo shehe, nikamhadisia mkasa mzima. Shehe akaniambia, kijana, nataka nikwambie kitu, maana kama umekuja hapa ni Mungu alikuongoza uje hapa. Mambo ya ushirikina siku zote achana nayo, mkabidhi Mungu maisha yako, utafanikiwa na kila kitu itakuwa sawa. Nikamwambia shehe, naam, ni ukweli. Nikamhadisia shehe mkasa mzima kilichonitokea. Akaniambia basi kuna dua fulani nataka nikuombee ili nione kama mambo yako yatanyoka. Amenipigia dua pale, mambo yalikuwa sawa kabisa. Yule jini alikuja, shehe akamwambia, we jini mbaya wa makaburini, kwa nini unamfuatilia sana huyu kijana? Ndio yule mke wangu Sandra ambaye ni jini akamwambia shehe, ni mimi nimekuja kwa sababu huyu kijana ni mwanaume ambaye anapenda kufanya maovu na wanawake wengine, ni mwanaume ambaye anapenda wanawake sana, ndio maana nimekuja kwake ili nimpe funzo ambayo na wale wengine watakaotusikia ama kutuona, basi wasiweze kufanya maovu ya kuchezea wanawake. Sio kila mwanamke ndani ya maisha yao wanataka kumchezea, maana kuna wengine wanawake sio wa kawaida. Shehe amesikia pale maneno ya yule jini ambaye ni mke wangu Sandra, mimi nikatokea nikamwomba Sandra msamaha ili kutaka kunisikia. Ndio shehe akamwambia unataka tufanye nini? Yule jini akamwambia shehe, mimi nataka nimpeleke kwetu ujinini, maana wazazi wangu wanamtaka sana huyu kijana, walimpenda. Ndio shehe akafanya majabu yake pale ya dua zake. Basi yule jini akaniachilia na vifungo vyote vilikuwa ndani ya mwili wangu nimetapika mambo ya ajabu ya ajabu, nilikuwa akinikulisha nyama za watu. Mimi nilikuwa sijui kwamba huyu mwanamke ni shetani, ni jini mkubwa sana. Naam, asanteni sana msikilizaji, umetupatia muda wako kutusikiliza mkasa wetu mfupi niliokuandalia. Msikose katika kutusubscribe, kutulike na kushare. Tutakuwa tukikabidhi mikasa yetu tofauti tofauti. Asanteni pia.